Kwamba familia moja inahangaika kutafuta mwili wa mpendwa wao siku 11 sasa baada ya kuzama ndani ya mto Chepkit katika kaunti ya Nandi. Inaarifiwa kwamba msichana huyu aliteleza na kuanguka ndani ya mto huo alipokuwa akipigwa picha na mpenzi wake, kama anavyotueleza mwanahabari wetu John Wanyama.
Wingu la simanzi limetanda hapa baada ya msichana kuzama na kufa maji katika mto huu. Wapiga mbizi wamejaribu kila wawezalo siku ya 11 sasa kutafuta mwili huo, lakini hawajafanikiwa, kwani ni hatari sana hata kwa wao kuingia hapa.
Hii mto watoto wanakuja kutoka mbali, wanakuja tourism, lakini shida yenye iko katika Nandi County hakuna tour guides.
Kutoka Monday tumekuja hapa bila usaidizi wowote, tunaongojea mwili tuende tumpumzishe, lakini vimekuwa ngumu. Tumeng'ang'ana sana, kila siku tunaenda almost 100 kilometers kutoka hapa.
Wito wao sasa ni kwa serikali kuu kuingilia kati ili wapate mwili wa mwenda zake. Wakazi wanafanya kila juhudi, lakini wamezidiwa.
Divers wa hapa wamejaribu, lakini wameshindwa. Kama national government wakuja watusaidie because tumeumia.
Hii hapa eneo ni pale mzuri ya attraction ya watoto kutoka universities wengi. Watoto wanakuja hapa kufanya picnic na ni pale mzuri, lakini ile shida iko ni kufanya fencing.
Mahali ambapo tumefikia, tunahitaji usaidizi kutoka national government, sababu bila haya maji tutakuwa tuna risk watu wengine kupoteza maisha yao.
Naibu wa chifu wa eneo hilo amewaomba na kuwaonya watalii na wageni ambao wangependa kutembea hapa kuwa makini sana, kwani mto huu ni hatari na umekarimu na kusababisha maafa mengi hususan kwa vijana.
Tangu niandikwa kazi 99 mpaka wa leo nafikiri ni watu 12 ambao wamekufa katika hii, na wengi ni watoto ya shule.
Kwa hivyo tungeomba kabisa central government atusaidie vifaa pamoja na ile watu ambaye wako na ujuzi ya kutoa mwili.
Kwa mfano hapa hatuna watu ambao wanaweza kusaidia kuokoa watu wanapoanguka majini. Mtu ambaye tuko naye ni mwenye ana collect tax kule gate peke yake. Sasa watu wanalipa ushuru, wanalipa pesa kuingia hapa, ila hawapati services ambazo zinatosha.
Inasemekana mwenda zake alikuwa akijivinjari katika eneo hilo na akateleza na kuanguka ndani ya mto huu.
Tulifika tukashuhudia akiteremka, tukajaribu kulia lakini hatukupata usaidizi wowote.
As you can see, the fence is not that good, but the government inaweza enhance the fence because with years the fence keep on fading. It is not like it's a lifetime thing.
Mwili wa mwenda zake ungali katika mto huu na matumaini ya ndugu jamaa na marafiki yamedidimia, huku sasa wakitumai kwamba ni serikali tu pekee iweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wanatafuta mwili huu ili waweze kumpumzisha. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.